Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Alianza Chunya, amefanya makubwa. Amefanya nini jamani? Makubwa. Mwenye kutakiwa kumpongeza anastahili kupongezwa. Ongoza wanawake hawa, tunasema Mungu akubariki sana. Maana kuwa nacho sio ndio utoaji. Unaweza ukawa nacho na usitoe. Hakuna atakaye kufunga, lakini Mungu amembariki. Alivyombariki na kumheshimisha, ameamua kurudi nyuma na kuwathamini nyinyi wamama na kututhamini sisi wamama wa mkoa wa Mbeya. Tunasema Mungu akakuzidishie. Mungu akakupe kibali kwa wale ambao unawaongoza na pia kwa viongozi ambao walikuwezesha kuwa naibu waziri. Si kitu kidogo. Yeye ni nani katikati ya wanawake wote na viongozi walioko pale bungeni? Wako wengi, lakini Mungu akakuona. Naomba uwe ni mtu wa kushuka na kusema Mungu asante. Na naamini kwamba wanawake wa mkoa wa Mbeya hatutaacha kukuombea kwa hiki ambacho unakitoa. Unapanda mbegu, unatoa fungu lako la 10. Naamini kwamba hii sadaka haitaacha kupiga mpaka kwenye familia za kwao, maana wakiona kile ulichowapa. Mama huyu anatoa majiko, alianza Chunya, amefanya makubwa. Amefanya nini jamani? Makubwa. Mwenye kutakiwa kumpongeza anastahili kupongezwa, maana asingemlea tusingempata, angemtupa akamtupa chooni tusingempata leo. Kwa lazima tumrudishie heshima na utukufu yule mwanamke aliyembeba na kumlea. Kwa hiyo na sisi tunapata mema haya. Ninachowaombeni wanawake wa mkoa wa Mbeya, sasa tuko kwenye wilaya ya Mbeya, Mbeya vijijini, naomba tumshike mkono, tumuombee na pia tuungane naye katika kile anachofanya. Tusiwe watu wa kumrudisha nyuma. Anatamani tuende hatua 100, sisi tunamrudisha hatua 200 nyuma, na hii adhabu Mungu atatupa. Maana kuna watu wanatamani kumuona angekuwa katikati ya kwao, hawajapata hiyo neema. Lakini mara nyingi sana Waswahili wanasema kwenye miti hakuna nini? Umeona eh? Yamkini watu wengine wanatamani, lakini sema cha nini? Siku kikiondoka kilio tutasaga meno. Lakini naomba isifike hapo. Kikubwa Mungu ameshatuonyesha, ametupa mtoto wa mwanamke mwenzetu, hebu tumuunge mkono, tumuheshimishe mwenzetu. Na pia mara nyingi sana hakuna mwanadamu aliyekamilika, tunakamilishana sisi kwa
Kwa hiyo wakina mama, kwa ushirikiano wenu, kwa namna mliojitokeza kumpokea mwenzenu mama mheshimiwa wetu naibu waziri wa maji, Mungu ametupatia katika jimbo letu la Mbeya vijijini. CCM hoye! Mahundi pia ni mtumishi wa serikali kwa miaka 5, lakini leo ndio Mungu ametupatia kwamba sasa katika kipande hiki kwa Tanzania mama huyu leo ndio naibu waziri wa maji. Sisi kama viongozi tunamuomba Mungu sana tusiinue mabega yetu, kwa sababu nyinyi ndio mmetuinua kutuweka katika nafasi hii. Na leo baada ya kutupa baraka zenu tumepaishwa juu. Leo hii mama huyu ameshuka chini kuja kuomba na kushukuru. Ni mama wa ajabu sana, ni mama wa pekee sana. Tunapokwenda katika ziara, saa nyingine tunasema nikutane na wazee kwanza kabla sijaingia kwenye mkutano. Lakini leo Mahundi Maryprisca au Maryprisca Mahundi Amekutana na wazee kwanza wa kamati ya siasa ili achote baraka kwanza. Ametoa utangulizi wa matarajio yake na matamanio ya mbele kuwezesha katika wilaya yetu, na sisi tumemuunga mkono, tumesema amen na iwe hivyo. Namna ulivyotupa utangulizi mama, mimi sina la kusema bali tu kamati yangu ya siasa kama tumekupongeza na kushukuru, na mimi kama mwenyekiti wa wilaya naendelea kukuombea kwa Mungu. Usijali nafasi kama hii unapoyafanya, kuna watu wanageuka kupiga vita, watu wengi wawapendi. Kazi nzuri ya mtu lazima inafuatana nyuma na vita. Wakina mama, naombeni tumuombee na tuombee waheshimiwa hawa. Ndio maana Yesu akasema, wakina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, jilieni nyinyi na watoto wenu. Kama wautendea mti mbichi namna hii, je, kwa mkavu itakuwaje? Leo mafanikio ya Maryprisca na Mungu alipompa kipawa cha kujibu bungeni, Mungu leo alipompa kipawa Mheshimiwa Rais pia kumsifu Maryprisca, nasema Mungu akubariki sana. Nasema Mungu akubariki sana.